Bana, tunajua kabisa kuwa siku ya jana bana Chasambi amesababishia Simba kutokupata pointi tatu za msingi kwenye gemu ya Fountain Gate dhidi ya Simba, lakini ukweli ni kwamba tunajua kabisa watu wengi sana wamemlalamikia, wamemlaumu, lakini wanayanga pia wanampongeza. Sasa hayo mengi ambayo yanasemekana kuwa wanapongezwa, lakini pia Bugatti naye hajakaa mbali sana, ameamua kuja bana kuzungumza ya kwake moyoni kuhusiana na Chasambi. Bana, hongera sana. Sasa hivi naona wananchi jezi zao nyingi wameziweka kama kumwandika Chasambi kwenye mgongo wao na kumuonyesha kuwa wamemshukuru sana kwa mambo yamekuwa mazuri kwa Yanga, wao wanaongoza ligi na mambo yanazidi kuwa poa poa. Lakini amini kwamba kwenye swala la mpira huwa lina vita kubwa, ushindani mkubwa. Ukweli ndio huo, tumeona unafanya kosa kwako, unalalamika upande wako, lakini wengine wanafurahia kwa kosa ambalo umelifanya. Ndio yale yale bana, watu wanasema bana, vita ya kunguru, wanasema vita ya mpanzi furaha kwa kunguru, maana kwamba wewe vita yako wengine wanaifurahia na wananufaika nayo, na hicho ndio kitu ambacho tumekiona kwa siku leo. Bugatti pia naye amezungumza ya kwake, tutapata nafasi ya kusikiliza ya kwake bana ya moyoni kuhusiana na swala hili la Chasambi. Ukweli ni kwamba tunajua Chasambi yeye anaweza kuwa ameathirika kisaikolojia. Umeona mfisa habari wa Simba pia akizungumza vizuri, akimtia moyo, lakini yote kwa yote taarifa kutoka pale kwa Ahmed Ally kwamba amempongeza na kumwambia bana, ungekuta ni kijana wa kike tunaweza kusema hao wa kiume tunaweza kusema amebalee, lakini ndio wamekuwa. Kuna wengi sana wamekosa penalty za kusababisha wao wapate kombe la dunia. Kuna wengine pia walikosa penalty za msingi za kusababisha timu zao zishinde ziende kwenye hatua inayofuata. Kwa mfano Sadio Mane, kwenye fainali ambao waliingia na Misri, kuna kipindi Sadio Mane alikosa penalty ya mwisho na alilia, aliumia sana, lakini penalty ya mwisho tena alikuja kupiga wakati Senegal wako fainali, aliipiga kwa hasira na machungu yale ambayo alikuwa nayo kuhusiana na fainali ambayo ilipitaga ya AFCON, lakini sasa akaja akasababisha timu yake ikaja kuchukua ubingwa. Yote kwa yote tusimlaumu kijana, bado ni mdogo, tumpe nafasi nyingine aweze kufanya makubwa, lakini mimi naamini kuwa hata hayo makubwa ambayo tunaomba afanye, naweza kusema kuwa hayo yote ambayo tunayajumlisha Chasambi sijui nini na nini na nini, tusubiri tuone kitu gani ambacho kinaweza kutokea kwenye maisha yake. Yote kwa yote, big up sana kwako ambaye umekuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Endelea kuwa mwanafamilia, endelea kuwa kunitia moyo, kunipa nguvu. Subscribe hapo juu, bonyeza alama ya kengele, endelea kuwa mwanafamilia wa nguvu kupitia hapa hapa ndani ya Zoa TV. Mimi hapa naitwa Daktari Ezra. Niko hapa kuhakikisha kuwa unapata burudani zote kali zinazotokea kisport zaidi, kiburudani na mambo mengine yote tunachinja, yani tunaua.